Story wapo njoro hauka bacholi, jibu swali kisha piga magoti. Waswahili kweli mikosi, wachawi ndo washengia ndani ya penalty box, mambo socks. Ukimtaka demu kwanza ukate pochi, ukiwa mwongaji kwa sana ukawiku losti. Walahi mademu siku hizi ukiwa na kiasi cha mboga hata hawakatai. Hali ngumu usawa na kaba, ndio maana kina dada na kwa makahaba. E, maisha natisha, huyo kibuzi malika mtazame anavyojitingisha, anatutisha, anatuogopesha. E, noma juu ya noma, demu akiwa mzuri watu wanasema na ngoma, mi mwenyewe nimekoma, ikibidi hivyo hakuna atakayepona. E, bongo pati kazi hata kama umesoma. E, kudadadeki maji kisha mwagika ayazoleki. Blaza Alphonse, kama una chochote kitu wanaotucheki tushalosti. E, tuko majalala utawawa bure mwanangu sijalala. Sisi ndo wazao wa maisha haya, hatutupo kwa dawa, tushapagawa. Utie mkono hata kama umenawa, tulia ulambe dawa kudadadeki. Tulize kabla ya kutuliza kudadeki, tuna hasira utazani tumemwagiwa maji maji ya betri. Mtulize kabla ya kutuliza kudadeki, tuna hasira utazani tumemwagiwa maji maji ya betri. Mtulize kabla ya kutuliza kudadeki, tuna hasira utazani tumemwagiwa maji maji ya betri.
Kazi langu baya halifagiliwi eti kwa sababu kampani yangu viziwi. Suna mekispada kujili ya maji ya betri. Mtulize kuja deki mubaya tata masoki mbakize mtulize chimbwili salake katumwana nane chingize tena tujasia visa na miujiza the business neta tushapuliza mwerefu atasukia kukumia kuwa tuna kasila za Kimasai makofu mofinaki jezina twaenda na vina ushahidi hakuna nenda mwalimu naturushia simu kila msimu njaa kali njaa bali upuzi nishazoea kufungwa sio maisha sikilizi hii ni akili yangu na hakuna kutumia ilizi Luso lungo kisiri wa slidis machizi kataka namba kumbe kalaba kwa kambi wa mwizi kumbe babu mchuku mchu mchukule anadala mchukule anagwede mchukule ni sanecha mafuvu kala walumendago tunatulipeke zako shati luvaa kipigo umetusia nyalaka paka mijio spidi moto kwa kingando kuliko chacha na bei chipa na hata uende kwa Kalumazira haupunguzia hasira za matahila tusio maindi visa kwa chini chini si ndio makachaka cha toka kaskazini masauzi sauzi na ela hatuna chakula chenye cha suna singa languna nikizaza ni shida kitu inakata plaki hautoseki kusimama au kuketi miogo inatopakisha zile siteti operation bana budget.
Tulize kabla ya kutuliza kudadeki, tuna hasira utazani tumemwagiwa maji maji ya betri. Mtulize kabla ya kutuliza kudadeki, tuna hasira utazani tumemwagiwa maji maji ya betri. Mtulize kabla ya kutuliza kudadeki, tuna hasira utazani tumemwagiwa maji maji ya betri.
Yeah, please Twalib, Fidi Musa, Samola Mashali, Marwa mzee wa kijiwe, Double Diff, Kimwaga Makono, Japo Kirevi, watapenda hata kama wapendi, mambo yote ndani ya Timberland. Sema nao mwanangu Gezi, mjinga mjinga kikuletea, mtulize kisha muulize, usijifanye uko bize, lete jeuli tukutulize, kama vipi mchezo urudiwe, mtonge mtu ngumi jiwe, akili zikae sawa, nimechoka na kazi anaenda rudi kama alawa, mwenzenu sina changu, gedele nipe sura yako nitishie mwanangu, huu ndio wakati wangu, kuza jeki, maisha tunayoisha yaeleweki, tuna silo Tanzania tumemwagiwa maji ya betri, hata ukinipa somo sisomesheki kwa jinsi navyo kunoga mpaka kisogoni, ukitaka kumua nyani usimwangalie usoni, longeni pipa kina boni, kuza jeki shadombichonga, tufanye mpango wa kuzimeki, tukaonane na Thabo Mbeki, bongo kila dili feki, cha mkononi hachombeki, si hatari wachawi maisha yetu mnayapigia ramli, mtaishia kunawa kuna amri, mnanikumbusha vitu vya awali, super bomboka chakachua, tucheze wote masantula, masantula, tuimbe wote masantula, masantula, wapambe tulia ni mtakula, mabaka fresh ni chombo cha dola, lete jeuli upigwe bakola, kuza jeki.
This is 92.5 Mjini FM. Unasikiliza 92.5 Mjini FM.
Nani huyo? Mtulize. Noma sana bwana.
Yeah.
Hii hapa inaitwa The Industry by the way. Leo ni Alhamis, au sio?
Mhm.
Wewe una nafasi kubwa sana kuweza kutuma maswali, chochote kile ambacho unahitaji kufahamu kuhusiana na game ya Bongo Flava. Nilikwambia mapema tu sana kwamba una uwezo wa kuuliza, au sio?
Yeah.
Mtulize Mabaga Fresh. Hii hapa ni remix by the way, wakiwa na Saa Juma Nature.
Nature.
Na nilimuuliza mpo hapa nikamwambia hii ndio ngoma ya kwanza Nature kurekodi.
Mhm.
Akasema hiyo ndio imemtoa, yani imempa tobo.
Hiyo ndo imemtambulisha. Yeah.
Umeelewa eh?
Yeah.
Yeah, by the way ukiangalia confidence ya Nature na unavuta picha, yani unaona jamaa kweli ni talented ways kitambo sana.
Toka muda sana, yeah.
Yeah, shout kwa saa Nature. Lakini pia tuko live kupitia YouTube channel ya Mjini FM.
Yeah. Tuko pale.
Nenda pale ka subscribe, lakini pia ungana na Watanzania wengine wote ambao wapo pale. Same as well kwenye WhatsApp. Huyu anasema hivi, kaka Sogi, hii TBT nimemjua tu Sister P hapo na wewe. Kuna picha mbwa imetumwa huko. Huyu anasema ni aje hapo studio.
Nadhani nimevaa kama track hivi chini eh?
Nikicheki truck fulani vya silver.
Na jamaa yeah, na jamaa wengine wawili.
Washikaji wawili alafu sister kainama.
Au jamaa wawili ni BWV hao, kina Philbert Kabago na marehemu Amadi.
Okay.
Okay.
Yeah, no.
Na hapo ilikuwa ni Mwanza hapo.
Noma sana hii.
Yeah, kitambo.
Mm.
Kitambo sana. Aya, huyu anasema hivi ni aje hapo studio mpwa wa wapwa. Daboi Commissioner Mrembo Mo napata vizuri sana kutoka Kibo Mataa, ni Captain Bayo hapa Maela au baba wawili. Huyu mwingine anasema the industry chama la wana oi Hamisi the future hapa ibana vyuma heavyweight DJ Charlie anaturudisha back days. Bana leo ni siku ya maswali, si ndio?
Ndiwo.
Leo naomba nipate angalau fununu ya mwamba KR Mura G Baba mziki mnene CD 700 kula za uso baba. Mwamba yupo wapi na anafanya mitikasi gani? Ni hayo tu. Hamisi the future, the industry ambassador. Umeelewa?
Okay.
Huyu anasema oi mjini, naitwa Chili Pox kutoka 92.5 Kinondoni. Naomba nifahamu kuhusu Dandu. Huyu alikuwa ni msanii au presenter? Lakini pia kuna verse ya Fid Q inasema nilianza rap kabla mtoto wa Dandu hajafa. Huyu mtoto wa Dandu naye alikuwa ni nani? Shout to you Mjini FM, Chili Pox. Tuanzie hapo kwanza kwa sababu leo hii ni siku yake mpwa. Ana majibu.
Mm.
Tumeambiwa ana majibu.
Mengi sana.
Sawa. Dandu na mtoto wa Dandu ndio huyo huyo.
Yeah.
Yeah.
Cool James.
Dandu akawa yeah, Cool James. Hakuwa presenter, alikuwa ni mwanamuziki na alikuwa anaishi Sweden.
Yeah.
Msukuma mmoja wa Misungwi ambaye alijitafuta akadondokea zake Sweden, akawa anafanya maisha. Mtu mmoja msafi wa kunukia nukia na nini. Na ni mmoja wa, by the way, wa waanzilishi wa tuzo za muziki Tanzania.
Mm.
TMA. Kipindi kile ni KTMA.
KTMA.
Unaona?
Yeah.
Kwa hiyo nimemjibu kwamba alikuwa ni nani? Hakuwa presenter.
Yeah.
Yeah.
Yes. Na Fidi kuanza rap kabla mtoto wa Dandu hajafa, of course, kwa sababu Dandu sio kama amekufa miaka mingi.
Mtoto Dandu hajafa.
Mm.
So wakati Dandu yuko hai na Fidi alikuwa anafanya game.
Yeah.
Amemuulizia KR Mula. KR Mula anaitwa Rashidi Ziada.
Yeah.
Mm.
Ndio jina lake. Rashidi Ziada. Ile KR Mula, ile K ni kaka Rashidi. Yaani KR kirefu chake ni kaka
Okay.
Kaka
Rashidi.
Kaka Rashidi.
Rashidi.
Kiumri KR ni mkubwa kwangu, kwa Jmo,
Yeah.
Eh.
kwa Lady Jaydee, kwa Mwana FA, kwa AY, yani kwa Inspector Harun, yani kwa Afande Sele.
Eh. Mm-mm. Woo. Ah.
Nadhani KR anaweza kawa na umri sawa na Sugu.
Okay.
Okay.
Umenielewa?
Yeah.
Na kwenye game kiukweli watu huwa wamzungumzi sana, lakini KR amefanya makubwa sana akiwa na Gangsters with Matatizo GWM, akiwa yeye Doto na Kulwa na wengine, au sio?
Yeah.
Wenyewe ndio kati ya yale makundi ya mwanzo. Najua watu pia wanaizungumza sana Kwanza Unit hadi Blasters, lakini wanawasahau watu kama GWM.
Yeah.
Ni watu ambao hata kwa ngoma za mwanzo walitoa Cheza Mbali na Kasheshe, walitoa Kipe Kitu,
Yep.
Mm.
walitoa Yamenikuta wakiwa na Sugu. Ni ngoma tatu zao ambazo zilienda sana.
Za moto.
Yaani kama ni mtu wa zamani kweli, hizo ngoma tatu nilizozitaja,
Yeah.
Yeah.
nathubutu kusema hakuna kundi lingine, yani sio Hadi Blasters wala Kwanza Unit, waliopata hit tatu kwa kipindi kile ambazo zote zile hit. Si unanielewa?
Mm. Mm.
Yeah.
Lakini GWM waliweza. Hizo zote ninazokuambia bro zilikuwa ni hit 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 sana.
Okay.
Yeah. Huyu anasema hivi, redio ya Kijanja Mjini FM.
Sasa waache kuniuliza maswali kwa sababu nyinyi mnatakiwa nyinyi mniulize maswali.
Ndiyo.
Jibu hili la mwisho hili. Anasema tudokeze kidogo issue ya Solo Thang kwenda jela kisa Sister P. Issue ilikuwa ni nini?
Hakuwa Sister P nadhani. Sikumbuki vizuri. Nadhani yeye alikuwa ni ZB.
ZB.
Nadhani kuna kutupiana maneno kulitokea, alafu Solo nadhani alimpiga au alimtishia kumpiga, ikatokea, sikumbuki vizuri, lakini nadhani sio Sister P.
Yeah.
Yeah.
Nadhani ni Zaibi.
Aina noma. Leo ni siku ya mpwa kujibu maswali kadhaa hivi, ikiwezekana hata mengi ambayo yanahusiana na industry, au sio?
Mm. Yeah.
Tumekuwa kwenye wiki ambayo kulikuwa na mambo mengi sana na
Mengi mno.
Niliwaona mling'aa.
ukizingatia, yeah.
Bwana, yani niliwaona.
Ilibidi tu watu wapate content za kutosha kutokea Mjini FM, au sio?
Yeah.
But then kuna wengine ambao wametoa shout, wengine hawajatoa shout, lakini sisi hatuwa mind.
Yeah.
Au una mind mtu yoyote?
Mm-mm. Nobody.
By the way, mimi nina malalamiko. Kwa nini mpwa sisi tunateseka? Wewe ulishindwa kutoa neno lolote ambalo lilikuwa official, maybe kupitia kwenye Instagram page yako ukazungumza kwamba bana, hiki ambacho kinaendelea kuna 1 2 3, ngoja ninyooshe maelezo kama mimi kaka kwenye hili. Kwa nini ukakaa kimya?
Hapana. Yaani unapoona mimi nilifundishwa kitu kimoja na bosi wangu Bwana Salam.
Mm.
Salam yeye aliwahi kuniambia siku moja. Anakwambia ukiona upepo watu wanazungumzia vitu vingi sana, yani kila mtu anataka kuzungumzia hicho. Wewe jifanye fala, kaa kimya. Inakusaidia.
Mm.
Alafu unawapa nafasi wote wazungumze. Ndio maana leo tuko hapa, mimi naweza nikazungumza sasa leo hii na watu wengi wakanielewa kuliko wale ambao walikuwa wanazungumza. Wengi ilikuwa ni miemko.
Yeah.
Ukisoma mtu, yani ukianza tu kumsoma mtu unaona huyu anazungumza kwa sababu yeye kesha chagua bega, umenielewa?
Upande.
Mm.
Lakini ile inahitaji akili nyingi sana kuweza kuzungumza. Sikuweza kuzungumza mimi direct, lakini nilienda kubishana kwenye page ya Wakazi hadi Wakazi akaelewa nini ambacho nilikuwa nakiongelea.
Yeah.
So na hata nilivyokuwa nabishana kwenye page ya Wakazi, watu wengi walikuwa wanakuja kuendelea kuniuliza, watu wengine okay, yeye kubaliana na nilichokuwa nasema, watu wengine wakikosoa pia.
Mm.
So sikuzungumza mimi direct kwa sababu nilijua nikirudi nitakuwa na time nzuri pia kufanya nini, ya kuzungumza, kwa
Ya kuizungumzia.
Kuzungumzia.
sababu hata Baraka mimi alini text siku hiyo alivyotoka hapa. Najua nilipokuwa nilikuwa siwezi kupata simu ya kawaida wala text za kawaida.
Yeah.
Yeah.
So aliniambia, akaniambia, bro, ningejua kama upo nisingekuja.
Mm.
Yule dogo fala sana yule.
Yeah.
Okay.
Mimi siji nikamjibu tu, yani kwa sababu mimi nilikuwa sijui nini ambacho kimetokea.
Kimetokea.
Kinaendelea, yeah.
Yeah.
Nikamjibu tu pole sana.
Mm.
Alafu nikajipa time labda nitaona video zozote kwenye page ya Mjini FM.
Yeah.
Nikaja kuziona hasa hapa tatizo lilikuwa nini?
Ufala wa Daboi uko vipi?
Fala Dabo anaweza pia kaa ni fala, si ni binadamu?
Mhm.
Yeah, hakuna mtu ambaye yani amekamilika kwa asilimia zote.
Yeah. Amekamilika. Yeah, for real, for real. Okay. Imekupa picha gani? Kwa sababu kuna upande kama umezungumza, kuna watu wamechagua upande, kuna watu wamesimama upande wa Baraka, kuna watu wamesimama upande wa Daboi kazi ya Mjini FM, na nimeona wengine wanashindwa kwenda direct, wanabaki kuwa katikati. Wewe ilikupa picha gani? Yani hichi ambacho kilikuwa kimeendelea?
Bahati mbaya mimi huwa nawajua wasanii ambao ni wagumu kuwahoji. Umenielewa?
Yeah.
Hakuna interview nzuri kufanya na mtu kama Mwana FA kwa sababu ni mzungumzaji,
Yeah.
Mm.
ni mwanadiplomasia mzuri. Usingetarajia kile kitu alichokifanya Baraka afanye Mwana FA.
Yeah.
Mm.
Mtu kama Dully Sykes, mtu kama Lady Jaydee, Baraka Da Prince, nani wengine haraka haraka.
Yeah.
Alikiba sometimes.
Yeah.
Yeah.
Saa nyingine Alikiba anaweza kanyoka naye vizuri tu, lakini kuna wasanii ambao anaweza kaja akajua kabisa hawa leo wamekuja kunitight.
Mm.
Kwa hiyo mtu, wimbo wako umesema umerekodi na nani? Sogi. Studio ni nani?
Majani.
Majani. Nini, yani unaona hata ikiwa kwenye nani, kwenye kipindi chenyewe
Yeah.
Yeah.
kinakuwa hata kama kinaboa hivi, umenielewa?
Kiko bored, yeah.
Yeah.
So sometimes mtangazaji anatamani apate msanii anayemuoja, anafunguka,
Mm.
Yeah.
Mm.
anazungumza na nini. So ye Chidi uzuri.
Napenda Chidi, lakini Chidi yeye huoga.
Mimi Chidi nampenda kwa sababu moja. Labda kwa sababu mimi ni kaka yake na nilipambana pia kwenye mafanikio yake.
Yeah.
Hawezi pia kajibu kimiayusho, lakini Chidi huwa anajibu huku anatoa elimu pia.
Yeah.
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 Ukimuuliza kitu ambacho yeye hakipendi, anaweza kakupa jibu la kukushtua ukajiona wewe ni mjinga, sawa eh?
Mm.
Yeah, yeah.
Tofauti na alichokifanya labda Baraka. Labda nizungumze kitu kimoja. Kama ambavyo wewe ulivyo mdogo wangu, ndivyo ambavyo Baraka yupo, ni mdogo wangu.
Yeah.
Yeah.
Baraka watu wengi sana anamzungumza kama Msukuma, Msukuma hawamjui. Baraka si Msukuma.
Mm.
Baraka anaishi, ametokea Mwanza, Kimuziki, lakini yeye ni mtu wa mkoa wa nani wa Mara.
Mm.
Yeah.
Ni Mkuria sijui
Chacha mra.
Mm.
ni Mkuria ama ni Mjita au ni Mjaluo au ni mnini, lakini anatokea mkoa wa Mara, umenielewa?
Mm. Mm.
Mm.
Watu wa mkoa ule huo wana misimamo yao, umenielewa?
Mm.
Of course kanda ya Ziwa watu wote wana misimamo, japokuwa mimi huwa si mmoja wao, japokuwa zamani pia na mimi nilikuwa na misimamo hiyo.
Mm.
So nilipoiona nikasema hawa ni mawili, Baraka na wengine niliwashangaa pia.
Mm.
Unajua unapata kipindi kama The Industry ambapo wengine kwa wasikilizaji ambao hawajawahi kukisikiliza kipindi na watangazaji wengine ambao pia hawajawahi kukisikiliza kipindi au wenyewe wamewahi kusikiliza dakika 5 tu
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Zile chache chache.
zile chache, wakahisi wanakijua kipindi, wakafananisha kipindi chetu sisi na vipindi vya redio zingine, umenielewa?
Mm. Mm. Mm.
Pale huwa wanakosea, tena huwa wanakosea big time.
Ama interview zetu na interview zingine.
Na interview zingine kwamba bwana mimi niliojiwa na fulani.
Yeah.
Sisi watu tufanye mahojiano,
Yeah.
Mm.
sisi watu tunakuwa na mada zetu tunajadili, umenielewa?
Yeah.
So Baraka yeye alikuja akakutana na kitu tofauti ambacho hajakizoea kwenye redio zingine.
Yeah.
Yeye amekuja na wimbo mpya. Yeye alitarajia aulizwe kuhusiana na wimbo mpya, lakini let's say wimbo na dakika 3.
Mm.
Mm.
Utauzungumzia huo wimbo, yani wimbo na dakika 3. Lile lisaa la kikao cha kamati kuu ni lisaa lizima dakika 60.
Yaani tuna dakika 60.
Yeah.
Msanii aweza akaja ukatarajia tu huyo msanii utazungumzia mziki wake tu zile dakika 3, ni wimbo mpya, sijui huyu mtu alikaa kimya.
Mm.
Alikaa kimya, watu wanatamani kujua sababu.
Yeah.
Kuna watu wengine niliwaona watu wa media wanasema swali analoulizwa Baraka ni hayo hayo kila siku,
Ni common.
Mm.
ni common. Lakini mimi nawaambieni tena, nao watangazaji wajijue kabisa. Yaani unajua unaweza ukawa unaonekana ni mkongwe lakini watu hawajui historia pia ya Soggy.
Mm.
Mimi niko redioni kuliko wasanii au watangazaji waliko kwenye media zingine na online media ambao wanasema wao ni wakongwe kwenye utangazaji wa burudani.
Mm. Kwenye game.
Yeah.
Mimi nina miaka 23 sasa hivi kwenye hii kitu.
Mm.
Mm.
Hakuna mtangazaji yoyote wa burudani mwenye umri wangu kwenye hii industry sasa hivi.
Mm. Yeah.
Mm.
Sio, umenielewa?
I got you.
So ninachokifanya pia mimi ni msanii.
Mm.
So mimi nakaa kote kote. Nachojaribu hapa kukisema ni kwamba unamkuta mtu anakwambia hilo swali ni common, ameulizwa kila siku. Lakini ameulizwa na redio fulani, yani ameulizwa na redio Amol.
Mm.
Yeah.
Wakati huo mimi msikilizaji wa redio Daboy sikusikiliza
Mm. Au sijui hiyo
Mm.
au sijui,
michongo. Au kwa sababu alikaa kimya kwa huo mwaka mzima, maybe kuna namna tunamhusisha na huyo msanii ambaye hataki kumtaja.
Yeah.
labda hivyo.
Yeah.
Mm.
Lakini pia mimi nilichokiona kingine ambayo ilikuwa ni mistake ya Baraka, tunafundishwa kwenye utangazaji kuuliza chochote.
Mm. Mm.
Yani utangazaji umechange. Utangazaji sio ule wa Soggy aliyokuwa anafanya redio moja ya Lugoda wakati anaanza utangazaji, au redio moja ya Mwanza kwa Mheshimiwa Diallo
Mm. Yeah. Mm.
Mm.
wakati ule ndio redio ya pili.
Mm.
Utangazaji umechange sana. Hakuna zile eti mimi nataka kufanya interview ya kiburudani afu nikae kama nahutubia taifa.
Yeah.
Hapana.
Kwamba niandae maswali, nikutumie bwana Soggy, nitakuuliza hiki, nitakuuliza hiki hiki.
Kuna kimkakati. Unaweza tukazungumza na kweli kuna wasanii wengine huwa wanataka maswali.
Yeah.
Mnakumbuka tulifanya interview na Wema.
Yeah.
Moja kati ya vitu ambavyo tuligoma siku ile sisi kuvifanya ni kumuuliza Wema nje ya uigizaji wake.
For real.
Mm. Mm.
Hatukumzungumzia Diamond wala labda Whozu alikuja kuingia kwamba sasa hivi unataka kufanya filamu, Whozu watafurahia aone wewe labda unashikwa kwenye hizo filamu zako na nini.
Yeah.
Lakini si tuligoma kabisa.
Lakini tuligoma kwenda nayo huo upande,
Yeah. Personal.
Mm.
umenielewa?
Mm.
So msanii anapoenda kwenye interview ajichagulii nini anachoenda kuulizwa. Alafu tu baada ambacho labda wasanii hawajui ni kwa sababu kile kitu kingine kinachoweza kutrend kinaweza kikasababisha wewe uende na mziki wako ule ambao ulikuwa umeenda kutambulisha ukaenda zaidi.
Yeah.
Kwa mfano, mimi niliamini, mimi binafsi niliangalia ile interview nikaamini Baraka kafanya makusudi, kwamba alijua kabisa akiondoka kwenye interview atakiki.
Yeah. Mm.
Na kweli mimi nilipigiwa simu, niko huko, lakini masimu ya WhatsApp yalipigwa
Mm.
Mm.
Yeah.
wa watu kibao tu wakawa wanataka kujua bwana ilikuwaje, wewe kama kiongozi unasemaje?
Mm.
Oh, mtaendelea kumpa interview? Kasema tutaendelea kumpa, si ni mwanamuziki.
Yeah, ni msanii, ni Mtanzania.
Yeah.
Sio kila siku ataamka vibaya, kuna siku nyingine ataamka vizuri.
Yeah.
Mm.
Umenielewa?
Yeah.
Lakini nilichokiona pia ambacho labda Daboy ambacho wewe ilikuwa ni kosa lako. Umenielewa? Kisha sema tuongelee tu mistaki, tuongelee tu mziki wangu.
Mm.
Ukiendelea kumkomalia pale pale.
Kwa sababu nilikuwa na stick kwenye mada yangu.
Lakini kama ile ungeshaona kabisa huyo alitaki ile swali. Ukaachana nalo mkarudi kwenye mada, yani ukaachana nalo kabisa, tusingefika pale. Ila pia yeye pia angekuwa kama wasanii wengine. Ni raha sana kufanya interview na Diamond.
Yeah.
Atakwambia no comment.
Yeah, anakupa
Atakwambia hilo sijibu. Tuna wasanii wengi sana hapo wamekuja. Hata Yami anakuambia hilo swali aulize management yangu.
But by the way, mimi kama mtangazaji napenda kukuuliza swali Soggy ambayo unajua kabisa litakukera ili nione reaction yako pia unajibu vipi. Hata kama huenda ikawa limeulizwa na watu wengi mara nyingi zaidi, lakini sometimes wewe unapopanic itabidi tujue.
Sasa labda niwafundishe na wale watangazaji pia. Kwenye utangazaji kila mtangazaji ana staili yake, hasa wa vipindi vya burudani.
Yeah.
Kila mtangazaji anatakiwa awe na staili yake. Ukiwasikiliza mfano Wakazi aliwataja watangazaji ambao wamewahi kufanya nao interview akaenjoy.
Yeah.
Lakini Daboya huko kwenye hicho kiti hapo unalipwa mshahara kwa sababu ya kuja kumfanyia interview Wakazi aenjoy.
Yeah.
Sijui mnanielewa. Na
Yeah.
Nakuelewa.
wote ambao wanasikiliza hii show, hata hao watangazaji wengine, sawa? Wewe huko hapo kutimiza majukumu ya Mjini FM, sio kusababisha eti msanii akija hapa aondoke aende akakuposti aseme ameenjoy.
I feel good.
Sisi tuna engo zetu ambazo pia na sisi tunatakiwa tuangalie ili mradi interview iende.
Hey.
Hatuko
Venye kujenga sometimes na za kibiashara na vitu vingine.
hata yani hatuko kumshusha msanii kwa sababu ndio maana tunaita the industry.
Yeah.
Tungekuwa tunamshusha msanii, kipindi chetu kingekuwa kinawapiga wa Nigeria, kinawapiga wa South Africa, kinawapiga wa Congo, wa Kenya, lakini sisi kipindi chetu ni 100% Bongo Flava, Tanzania, Bongo Movie.
Tanzania. Yeah. Yeah.
Hao watangazaji wanaosema kila siku tunaenda kwenye page zao, tunaona wako busy na wasanii kutoka nje.
Yeah.
So moja kwa moja na kingine, wasimuone, sikupenda reaction ya watu kukuchukulia Daboy kama wewe ni mdogo. By the way, mimi niliposti posti yangu tu nikasema ya utani ilikuwa, lakini nikaambia watu mimi namuona Daboy ni mtangazaji mkali sana wa sasa hivi. Mimi nimesha kuwepo kwenye hiyo industry miaka kibao, maredio mengi zaidi ya 8 sijui 10, umenielewa?
Yeah. Yeah.
Na kote nilikwenda nimekuwa ni kiongozi wa hizo stations. So naelewa, yani nikimsikia mtangazaji tone tu najua huyu na anachokizungumza na swali analouliza, huyu ni mkali.
Yeah.
Yani sihitaji kushukiwa na Yesu au mtume ndio nijue tu bwana huyu ndio mtangazaji mkali.
Yeah.
Sema wabongo sasa. Tuna zile za kukariri kwamba wewe umekariri sehemu fulani ndio kuna watangazaji wakali au pale kuna mtangazaji mkali.
Wakali.
Alafu ikitokea clip kama ya Baraka ikatembea ndio watu, huyu ndio nani? Watu waache kukariri kwa sababu tuko kwa ajili ya kutengeneza pia watu wapya. Mimi binafsi kwanza nimefurahi Baraka karudi na ngoma kali.
Yeah.
Yeah.
Now.
Goodbye, na kweli akawaaga siku ile goodbye.
Tumpige makofi Baraka kwa ngoma kali.
Yeah, ngoma.
Talent iko pale.
Talent iko. Yaani ni ngoma kali kabisa, mimi sibishi, na ni moja kati ya wasanii ambao mimi wanawasikiliza, tunasikilizana.
Yeah.
Nimewahi kusafiri siku moja na Baraka kutoka Dodoma mpaka Dar. Nakumbuka ilikuwa ni kwenye gari yake, of course. Yeah, kwenye gari yake, na kipindi kile alikuwa bado yuko na Alikiba.
Yeah, rockstar.
So tulikuwa wote njiani, tuli bang pamoja, tuka roll pamoja kama siku mbili mfululizo, kwa sababu tuko wote tangia jana yake.
Yeah.
So na ni kijana ambaye anatokea pia kanda ya Ziwa, mimi pia una huo ukabila, so naelewa.
Unaelewa. Na nauliza swali langu Amo, before that.
Hapo.
Mpwa, that day ungekuwepo hapa nilipokaa mimi, then Baraka pale, ile kutokea
Sidhani kwanza kama angefanya,
kwa nini?
kwa sababu mimi ni nunda ise. Mimi ni nunda, alafu bahati mbaya, mimi ni nunda lakini naheshimiana sana na wasanii. Kuheshimiana na wasanii sio wakubwa tu, yani hata underground ambaye anaanza leo. Nathubutu kusema labda mimi ndio mtangazaji au mwanamuziki mwenye namba ya kila msanii nchi hii, awe mkubwa awe mdogo, kwa sababu tu wana huo upendo.
Yeah.
Kwa hiyo hata wao kufanya tukio ambalo litaniumiza huwa pia na wenyewe wanajishtukia, asingeweza kufanya. Na pia ni kakake sana kwenye game, achana na utangazaji wangu sijui nini nini. Kuna watu wengine pia tuna laana zetu. Ni sio Mungu. Sio Mungu, lakini kimasihara tu nikamlilia Mwenyezi Mungu, ukashangaa
Yeah.
Unashangaa mtu anavua nguo huko.
Kitu hicho.
bana.
Hapo hapo una experience ya kutosha sana kwenye utangazaji, umekuwa muda mrefu, of course miaka 25 ni miaka mingi. Kuna tendency sasa hivi ya wasanii na watangazaji ambao tunasema wamekuwa Kwenye utangazaji au wamejipata kwenye utangazaji kama kuwadharau sisi ambao tunakuja kwenye game, wasanii na watangazaji pia. Wewe kutokana na experience yako, hii kitu unaizungumziaje? Kwa sababu ukiangalia hata comments nini, watu wanakuambia hawajuzi, yani hawajui, watoto wadogo hawajui, hawana nini elimu ya utangazaji.
Watoto wadogo.
Kwa experience yako hili swala unalizungumziaje?
Kwanza unajua mtu anayekusikiliza yeye hawezi kujua vyeti vyako vikoje.
For real.
Yeah.
Hawezi kujua Dabo umekaa hapo na degree yako.
Yeah.
Na maisha yanasonga tu. Yaani akuchukuliwa ni kama msela mmoja tu ume kibahati bahati mbaya salam kakuchukua kakuweka hapo. DJ Azu kutoka Arusha.
Shout sana kwake by the way.
Yeah, alinipigia simu na alikuwa yuko live, alikuwa anaongea na mwanasaikolojia na akanipigia na mimi kutaka kujua nini ilikuwa na nini. Moja kati ya swali aliniuliza hilo swali. Mimi ni kati ya wale ambao naamini sana kwa vijana wa sasa kuliko wa zamani. Mimi nishasikiliza vitu vyote, yani kwa watangazaji ambao watu wanaona wakali, nishasikiliza hadi nishaboreka. Kwa sababu kila siku nikisikiliza ndio kile kile.
Yeah.
Yeah.
Mimi natamani zije new talents. Na ndio maana ukisikiza kipindi chetu kina Trayzor, kina Dayo, kina Platform, yani hapa imekuwa kama ni mkwao. Kwa sababu sisi tunataka watu wapya.
Yeah. Mm.
Yoyote mtangazaji anayejiona yeye yuko juu kuliko labda Daboy, au yoyote mwanamuziki anayejiona yeye yuko juu kuliko hao upcoming, ajue. Kuna wimbo wangu mmoja unaitwa Sio Superstar wa zamani.
Yeah. Mm.
Nilisema walio nje ndio wanapiga tu mabao, wanakuja sana kwetu sisi, mbona twendi kwao?
Yeah.
Hata tukienda malipo si kama yao, tunarudi tu na nguo, story na lugha zao. Usiache mbachao kwa msala upitao,
Sala upitao.
Ciao.
pigana kufa kupona ili upate maendeleo. Usijione umefika, underground ni tishio, leo utakuwa namba moja, kesho atakuwa mwenzio.
Yeah.
Umenielewa?
Mm-hmm.
Yeah.
So unapoona kwamba wewe kwamba hata Diamond, natoa tu mfano ambao ni hai kabisa. Hata Diamond kuna siku atakuja kuwa wa 50 huko.
Mm.
Alafu atatokea msanii ambaye watu hata walikuwa hawajawahi kumsikia. Atakuwa namba moja. Kwa sababu Juma Nature amewahi kuwa namba moja nchi hii.
Yeah.
Yeah.
Professor Jay amewahi kuwa namba moja nchi hii.
Yeah.
Mm-hmm.
Sugu amewahi kuwa namba moja, Lady Jaydee amewahi kuwa namba moja. Tuna mifano mingi sana. So hata kwenye utangazaji walikuwepo kina Mikidadi Mahmud, wakina Charles Hilary, kina Zuhura Yunus, Salim Kikeke kenda hadi ma BBC huko.
Yeah.
Yeah.
Mm.
Leo hii hawapo tena hao, wako new talents. So mimi huwa si kwa upande wa watu kutaka kubana watu ambao wanakuja.
Is a new talent.
Yeah. Okay.
Okay, noma sana. Haya, kuna hii situation maybe baada ya baadhi ya watangazaji kuweza kuelezea hii issue, kwa sababu unajua tuna sita kukaa kimya kwa sababu ni issue ambayo imetrend mji mzima, unajua mpaka Baraka pia akafanya mazingira kwamba nitakuja nizungumze pia kuhusiana na hili swala, na akasema ana list ya watangazaji pamoja na wasanii ambao wanamfanyia harassment. Umeelewa mpwa? Wewe unaamini kwamba Baraka ana shida kweli kwa maana ya kiafya, au labda issue ni kwamba inasababisha tu kutokana na nature ya industry yetu ama game?
Hapana. Mimi namuona Baraka yuko sawa kabisa. Yuko si kwamba maana watu wengine wamekuwa wakizungumza afya akili.
Yeah.
Mimi I hate hii kitu naisikia kwenye media. Yaani sasa hivi imekuwa neno mchongo ni afya akili. Hata siku moja Dabo nimekwambia. Miaka sio kama eti miaka ya sasa hivi eti watu wa afya ya akili. Sasa hivi mitandao ya kijamii inasababisha tuweze kuyajua mambo mengi kwa wakati mmoja, au sio?
Yeah.
Lakini zamani miaka hata 30 iliyopita kuna baba ameshabaka mtoto wake wa miezi 6. Lakini hakukuwa na mitandao, so alikuwa yule mtu anachukuliwa jela na nini na nini, lakini haiendi viral, sawa? Au unakuta kuna mtu katembea na mamake mzazi.
Yeah.
Sasa hivi ikitokea sasa hivi watu wanawahi kwenye afya ya akili. Baraka ndio huyu huyu. Yaani si watu wengine wanaweza katafsiri, nimeona watu wengine wanamtukana kwamba ana stress, ana nini, karogwa. Lakini basi kama karogwa basi atakuwa amerogwa zamani, hajarogwa sasa hivi. Sio umenisoma? Maana ni same Baraka ambaye mimi namjua, yani yuko hivyo. Hana hayo matatizo ya afya ya akili, ana. Kwa sababu ndio yule yule, labda kama ana matatizo hayo ya afya ya akili, basi yuko nayo miaka 10 iliyopita, ndio sasa hivi watu yagundue. Lakini mimi namuona yuko vile vile. Mtu mwenye afya ya akili bro, uweze ukaenda studio ukarekodi ngoma ya goodbye.
Kali.
Afya ya akili watu wanajikuta wanadedi bila kutegemea.
Yeah.
Yeah.
Msongo na wenyewe unatokea ulikotoka, Unashangaa wewe studio haitaki tena na nini, ndio shughuli na kuimeisha.
Mm.
Kuna watu wanaokota makopo kwa sababu ya afya ya akili.
Yeah.
So mimi siamini eti kwamba Baraka eti ana afya ya akili.
Sasa kwa nini inatokea hii mpo kila mtu is like kama yuko again?
Jinsi unavyojiposition. Ukijiposition kwa wewe, unajua kuna watu mfano leo hii kuna mtu kama Alikiba. Alikiba anapendwa na Watanzania wengi sana. Sio tu Watanzania, watu wengi sana wanampenda. Ana fan base kubwa. Leo hii msanii yoyote akiwa against na Alikiba, lazima huyo msanii watu wote wa Alikiba na wasiokuwa wa Alikiba mkalie kooni.
Yeah.
Sijui umenisoma.
Yeah.
Mm.
Au mtu kama Diamond ana fan base kubwa sana.
Mm.
Leo hii nenda kamguse Diamond hata kwenye kurasa wake tu mtukane. Au mposti wewe mtukane. Watakuja watu wengine hawajawahi kukufollow, hawajawahi kufanya nini nini, watadili na wewe, yeye hata time ya kudili na wewe hana. Hivyo hivyo ipo kwa Harmonize, hivyo hivyo ipo kwa Marioo. Tayari hao watu wametengeneza fan base nini kubwa. So anajikuta Baraka aliingia kwenye kutoelewana mfano na Alikiba.
Ali,
Lazima pale watu waweke kwamba huyu ana tatizo. Hata kama tatizo lilikuwa ni la Alikiba, watu kwa sababu si wako tayari na nani na Alikiba, tatizo watu waliona kwa Alikiba, wataliona kwa Baraka.
Kwa Baraka.
Ni sawa sawa na mimi hapa mtu akiniuliza, nilienda kwenye hiyo mitandao ya watu nikawa nasema mimi hao wote wawili ni wadogo zangu, afu kwa wote wawili naona makosa yao ya Daboy na Baraka.
Yeah. Mm.
Japokuwa ya Baraka amezidi nini kiwango, kwa sababu aliongeza tu kusema hilo sina jibu, sijibu.
Kiwango, yeah.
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 Aka huyo Daboy akaongea akamwangalia tu asijibu chochote.
Mm.
Na akakaa na interview kaendelea, au sio?
Yeah.
Au angeweza tu kusema da bwana, tunaweza tukaongelea mziki wangu, hiyo mimi sitaki kujibu.
Mm.
Au no comment.
Yeah.
Wasanii kibao tushakuwa nao wanafanya hivyo. So ni tuondoe hii watu hii dhana ya afya ya akili. Na hiki ukweli ndio labda inaumuumiza Baraka kwamba anaonekana yeye ni jeuri. Kwamba hata yani unajua ile mtu ukishangatwa na nyoka, mtu ameshangatwa na nyoka, ukiguswa tena kijani hivi, jani
Yeah.
Naogopa, shtuka.
unaogopa. Kwa hiyo Baraka imekaa
Lakini mpo ni kama mpo unamtetea Baraka kwa sababu mimi nimeshafika sehemu nikakutana na watu wakizungumzia kuhusiana na yeye kutokuwa sawa hata na Kid Boy.
Sio
Amekuwa kwenye situations za kutokuwa sawa na watu wengi sana ambao mpaka mimi mwenyewe nikashangaa. Yaani kiukawaida mtu kama mimi mpo wewe unisaidie mimi alafu then siku nije nikuvimbie.
Nikwambie hiyo kibinadamu ipo. Leo hii Harmonize alisaidiwa na Simba. Leo hii wanazungumza wale. Kwenye maisha hayo yote yapo. Yaani usitarajie kwamba utakuwa na rafiki wa kudumu. Hakunaga rafiki wa kudumu milele.
Yeah.
Hata mimi na wewe tunaweza tukazinguana kesho tu. Iko hivyo. So na hapa simtetei Baraka. Nachojaribu kukisema, Daboy ukishatoa boko moja, watu wakalikalia kooni boko lako.
Yeah.
Hata ukija ukipatia watu wanahesabu ni boko tu.
Yeah.
Ndio kinachomkuta Baraka.
Yeah.
Lakini na watu wengine, mimi nishakutana na watu nikatumiwa video watu wanakunywa mbege moshi, alafu wanamzungumzia Soggy Doggy kwamba da, bwana jamaa alikuwa anaimba sana, kafa bwana. Kafa. Na mtu wangu sasa yuko pale pale anasikia wanachokizungumza na rekodi, alafu akanitumia akaniambia mzee mrudi studio kwa sababu Wachaga hapa wanajua umededi, umenielewa?
Watu wanajua umekufa huko.
Yeah. Mm.
So kikawaida binadamu kuzungumza ipo, yani lazima wazungumze. Unaweza kuwa umekaa kabisa na watangazaji lakini hawamjui vizuri huyo Baraka. Hawamjui vizuri huyo Kidboy. Mimi Kidboy bwana Sando George Mpanda nikimekaa naye nikitangaza hivi na hivi show moja, au sio?
Yeah.
Nimeona harakati zake za tetemesha. Kidboy hajazinguliwa na Baraka tu. Kazinguliwa na wasanii kibao hadi tetemesha yenyewe akaona ngoja afanye nini? Aachane nayo.
Achane nayo.
Lakini kwa sababu Baraka kaisha chafuka, basi wenyewe wakimention watamention yeye tu.
Mm.
Na ile ndio inazidi kibinadamu kuzidi labda kumvuruga Baraka. Lakini leo hii ndio hicho ambacho tunasema hata mfano kwa ndugu zetu Basata, msanii ukimfungia tu kila akitoa ngoma ukafunga, siku akipatia pia na yenyewe msifie. Lakini ukishamweka mfano kama sasa hivi ni Mitego, yani akitoa ngoma watu, yani hata ya mapenzi akianza tu kusema kesho natoa wimbo, watu wanasema Basata wanakusubiri kwa sababu wamesha kariri.
Yeah.
Yani ndio hicho tumekariri.
Yeah.
Kumbe haitakiwi kuwa hivyo.
Haitakiwi kuwa hivyo. By the way, nataka kusikia statement yako Kuna baadhi ya wasanii like kama wanagwaya kuja kwenye kipindi The Industry pale wanapokuwa wanapokea mialiko. Kwa mfano tumejitahidi sana kumcheki mtu kama Harmonize, mtu kama Alikiba mwenyewe huyo ambaye amezingua na maybe na Baraka, hatujui, umeelewa? Lakini kumekuwa na hiyo changamoto. Nataka kufahamu maybe kwa uzoefu wako, wewe umekuwa kwenye game kwa muda mrefu, hawa watu ni watu ambao wewe unawamudu kabisa, wapo ndani ya uwezo wako. Nini ambacho kinasababisha wasanii kama hao kushindwa kuja kurespond kwenye calls ama wanapohitajika kuja kuzungumza na wananchi?
By the way, naomba nizungumze sana upande wa Alikiba.
Yeah.
Alikiba hana noma. Kwa sababu hata wapo wameshakuja watu wa Kings. Sawa.
Tommy, yeah.
Ameshakuja Tommy, ameshakuja
Yeah.
Vanilla.
Vanilla. Na hata na management zao walikuja hapa.
Mm.
Mimi nimekuwa nikizungumza na Aidan Charlie. Aidan ambaye ndio manager wa Alikiba. Last time alivyotoa ngoma yake ile akawa anaenda sana kwenye maclub. Alikiba alikuwa anatakiwa kuja, lakini wenyewe waliweka kwamba wasiende kwenye interviews za radios, wafanye tour ya clubs, kwa sababu Alikiba alionekana yeye huo upande anautelekeza.
Yeah.
Kwa wakaweka nguvu zao huko. Na watu wengine kidogo naona mfano kama pia Harmonize. Mimi nilikutana na Jembe ni Jembe, sawa, Seba Ndege. Nilikutana naye Dodoma. Na bahati nzuri leo pia asubuhi nimekutana naye Nairobi. Umeelewa? Nilipokutana naye Dodoma alikuwa ananiambia da, ya bwana The Industry bonge moja ya kipindi. Alisifia sana.
Thank you.
Na leo pia ameniambia same story.
Mm.
Da, kwa hiyo bro jioni kama kawaida, nikamwambia kama kawaida naingia. Wewe vipi? Akaniambia nenda zake SA. Unaona eh? Ilikuwa ni poa sana. So mimi nadhani watu wasikariri kwamba The Industry au Mjini FM kwa sababu mmiliki wake ni mmoja kati ya mabosi wa WCB, basi inaweza kusababisha tukienda pale mashavu tusipate, sio ni nini.
Kuna mashavu fulani tunakosa na nini ama upande.
Lakini kama wangekuwa wanaisikiliza vizuri redio yetu, ngoma za wana wote zinapigwa, hakuna kufungamana na upande wowote.
Mm.
Hata mfano Baraka sijui zikaondoka kwenye interview.
Yeah.
Kesho yake tu asubuhi naona kwenye YouTube BCB wakina Evans Bukuku na Bobby
Kina Bobby Mongi, yeah.
Kacheza goma.
wamecheza ngoma ya Goodbye na wakaisifia.
Yeah.
Yeah.
Japokuwa radio zingekuwa ni radio nyingine, Baraka ndio ingekuwa ndio mwisho wa kuingia hilo jengo na kufungiwa. Kuna watu kama sisi tulio kuathirika na beef za namna hiyo na media, kwamba ukishazingwana nao story yako imekwisha.
Yeah.
Na tukakubali tukakaa kimya, au sio bana?
Yeah.
Lakini hapa kiukweli kabisa msanii yoyote, mimi nizungumze tu hapa ni kwao, na ndio maana msanii mwenzao niko yeye kuhakikisha kwamba tunasonga.
Yeah.
Lengo sio kubomoa, lengo ni kusonga. Tuwe na kina Diamond wengi, tuwe na kina Harmonize wengi, kina Alikiba wengi, kina Zuchu, kina Nandy wengi, ili game liende. Sio kila mwaka tuwe kama game la Uganda bana.
Yeah.
Tangu mimi ni mtoto, msanii Jose Chameleone.
Yeah. Na rais wao. Bana, huyu anasema hivi, Agi by the way anasema ila triggers ni mbaya na zinafanya watu wanafanya reaction mbalimbali. Mimi niliona Baraka alikuwa triggered. Sema ni maisha na maisha yana mengi. Mr. TZ anasema reaction tu, ajifunze tu mambo yaendelee, wote sisi tujifunze na kupitia hii issue tusonge mbele. Mr. Lionize Billionaire anasema aisee, Mpwa wewe ni zaidi ya darasa. Familia nzima ya Mjini FM ina watu wazoefu na industry mjengoni. Mjini FM hatufanyi interview tu, bali ni kikao ambacho kinatoa elimu faidi sana. Huyu anasema mimi napenda reasoning ya Mpwa, anaongea kwa mawanda mapana. Unaelewa eh?
Yep.
Huko WhatsApp kuna huyu anasema hivi, Sogi, wewe kama kaka kuwa honest, vijana wajifunze japo ukweli unauma, lakini vijana wajifunze ila uongo unaua. Wasanii wengi hawana nidhamu za interview, mbona unajaribu kubalance story? Je, hawa vijana watajifunza bila kuambiwa ukweli?
Ni hivi, niseme, yani siwezi si balance hapa kwa sababu mimi simuogopi yule mtoto Baraka, ni mtoto mdogo tu.
Yeah.
Lakini ninachojaribu kukisema alichokifanya yeye, unajua watu wanaangalia tu picha ya juu juu.
Yeah.
Siwezi nikaingia pia kwenye akili yake nikajua alichokuwa nawaza. Mimi niliwaza kibiashara, nikasema da, kama Baraka alivyopigwa lile swali alafu akanyanyuka akaondoka, jinsi alivyokiki hivi ni kitu. Na kiukweli nilijadiliana na baadhi ya washikaji zangu, akiwepo mtangazaji Sam Davis Kiama.
Yeah.
Tulichat kwa muda mrefu sana na naweza nikakuonyesha Da Boy.
Yeah.
Na yeye kumbe alifuatilia, na yeye akaniambia jinsi baada ya pale nini alichomwambia Baraka. Sijui unanisoma.
Yeah.
I get you.
So kama aliifanya kibiashara ili ya trend, ametrend vizuri sana. Lakini kama aliifanya Kwa kuchukia swali aliloulizwa, basi ilibidi ajitafakari, kwa sababu ukiulizwa swali sio lazima ujibu. Yaani swali halina la ulazima, sio mahakamani hapa.
Yeah.
Hapa ni redio ambayo tena redio yenyewe ni redio binafsi, yani ni kwamba ni ya kijanja tu, yani kwamba bwana Sogi leo umekula.
Na kijanja tu. Ukakausha.
Kwani Diparato ilikuwaje?
Hey.
Wasanii kibao wanafanya hivyo. Yani kuna jinsi tu, yani nadhani hata hizi management zetu, ndio maana watu wanasema bado tuna safari. Management zetu kuwajenga pia msanii. Msanii sio kujua kuimba tu.
Yeah.
Ni jinsi pia unavyojiweka na jinsi unavyoongea kwa jamii, au sio?
Yeah.
Kuongea kwenye majukwaa kumempa leo hii ubunge Mwana FA, Professor J, Sugu, tunamuona Babu Tale, tunaona Nikki wa Pili ni mkuu wa wilaya, wanaweza kasimama sehemu na akaongea.
Yeah.
Tunamuona sasa hivi tuna mkuu wa wilaya yuko mkoani Mara huko, ni mtu wa Bongo Movie, unanisoma.
Yeah.
Kuongea kunaweza kukasababisha wewe watu waone upeo wako na ufinyu wa upeo wako. So unapoulizwa swali, fikiria lile swali uliloulizwa. Unaweza ukaambia pia mtangazaji, bwana sijakuelewa vizuri, unamaanisha nini? Na uzuri ukihitaji ufafanuzi.
Ukahitaji ufafanuzi zaidi.
Na uzuri kikao cha kamati kuu sio interview, ni mijadala.
Ni mijadala.
So unaweza ukasema, kwani Dabo ungekuwa ni wewe ungefanya nini? Yani simple.
Simple.
Lakini kwa ile reaction ndio ile inawalazimisha watu waendelee kuwaza tofauti.
Negative, yeah.
Lakini mimi nilivyoifuatilia nikaangalia nikaona mbona ilikuwa ni simple tu. Ningeweza kusema tu bwana hilo swali mimi silitaki. Ungening'ang'ania ningekaa kimya.
Au ungenyanyuka unipige kibao. Hapo ndo ungeenda jela.
Kibao kingekuhusu.
Huyu anasema Soge amechambua vizuri sana na nimejaribu kuelezea na project image ya kampuni. Of course Baraka alizingua sana. Mimi kama mtangazaji chipukizi na niliyesomea utangazaji, muziki ni kazi kama zingine, kuna ethics katika kila kazi. So Baraka alishindwa kujua yeye kufika hapo asingefika bila hizi media na vipindi pendwa vya burudani kama The Industry. Naitwa Marvin Solo, all the way kutokea Kigamboni. Bana, tumekupata.
Mimi wewe utakuwa unasoma message za watu ambao wanakusupport. Achana nazo. Tubaki kwenye mahojiano, tubaki kwenye
Tuachane nayo.
Wamemaliza.
mahojiano yetu.
Yeah.
Nataka tumalizane na Baraka, au sio? Msimamo wa The Industry.
Msimamo wa The Industry ni msimamo wa kampuni. Kampuni nimeona kabisa mmoja kati ya mabosi wangu niliona kicomment kwenye page ya wakazi kwamba hatuna noma na Baraka, hata akitaka kutena interview aje na nyimbo zake tutaendelea kuzipiga kama kawaida.
Yeah.
So who am I?
Yeah.
Msimamo ndio huo wa kampuni kwamba tunajua Baraka ni kijana anayetafuta, ni bado ni kijana mdogo, ana talent, sio wale wasanii ambao unaweza ukasema kwamba talent yake ni ya kuungaunga.
Yeah.
By the way, ni kama nilivyosema awali, ni moja kati ya wasanii ambao mimi mwenyewe nawakubali.
Sana.
So natarajia nimuone Baraka akiendelea kunufaika na sanaa yake.
Yeah.
Siwezi kumwombea mabaya, hata kama angekuwa amekuchapa kofi siku ile ningesema ajali kazini.
Yeah.
Sasa mtangazaji gani The Industry inaenda kufikisha mwaka mmoja hujakutana na msanii hata kukupiga mkwara kwamba nitakuua.
Mimi nanyanyasa sana mpwa. Watu wananiuliza miaka yangu onea. Yaani watu wananinyanyasa kiasi ambacho mpaka wananitocha.
Yani
Unajua hii ni torturing inaitwa hii. Wewe uwezekano ukakaa tu out of nowhere.
Yeah.
Ama una miaka mingapi wewe?
Mm. Yeah.
Ai jamani, madam shout sana Madam Rita.
I say.
Ameninyanyasa sana kisaikolojia by the way.
Yeah, tukibaki hapo hapo kwenye masuala ya media, tukitoka kwa Baraka kidogo, kumekuwa kuna tendency ya watangazaji kuhama media moja kwenda media nyingine. Of course nawe ni moja kati ya mtu ambaye umekuwa ukishuhudia hili swala, na wewe ukiwa ni mmoja kati ya mtu ambaye umefanya sana hilo swala, umehama
Yani nimehama.
Kuhama hama.
sana. Kwa nini?
Salama anaweza kaamka asubuhi akasikia Sogi
Hayupo Mjini FM.
Yuko China, yuko China.
niko Radio Jay-Z.
Yeah.
Kuhama ni sasa unajua hii ni kazi kama kazi nyingine.
Yeah.
Watangazaji kuhama ni swala la kawaida sana. Ni sawa sana mtu ambaye leo anacheza Simba, kesho yuko Yanga, yuko Azam, yuko Mtibwa, yuko kokote.
Yeah.
Huo ndio utangazaji.
Mm.
So mimi wanaheshimu kwanza uamuzi wa mtu.
Yeah.
Ndugu zangu nyie mko hapa mna enjoy, mnatabasamu. Kuna watu hapo kwenye media zao huko ni kivumbi na jasho.
Yeah.
Mtu ana mwaka hajalipwa 10 nyeusi.
Mm.
Umenielewa?
Noma sana.
Yeah.
Sasa huyo mtu akihama hicho kituo, watu waje kuhoji kwa nini anahama.
Mm-mm.
Kuna mtangazaji mmoja alikuwa kwenye TV kubwa sana. Alifanya na mimi interview.
Akaniambia ndio kati ya yale maswali ambayo watu wengine wanasema Dabo ukiuliza na kuwa ni kama vita.
Yeah. Vita.
Yeah.
Akaniuliza, Soggy, imekuwa inasemekana kama wewe huwezi ukakaa kwenye kazi sehemu moja, wewe mtu wa kuhamahama tu.
Mm.
Nikamwambia okay, ndio watu wanasema hivyo. Akasema eh. Nikamwambia wewe mwenyewe bado ni mchanga kwenye utangazaji, so kuwa uyaone.
Mm.
Ukisha kuwa mkubwa kwenye utangazaji utagundua kwa nini mimi wanahamahama.
Utaelewa.
Yeah.
Baada ya wiki mbili hayuko ile sehemu tena, akaondoka.
Mm.
Akaanza kunitafuta mimi nimtafutie sehemu ya kufanya kazi.
Do.
Sio umenisoma?
Yeah.
Yeah.
So huwezi ukazungumza kwenye kuhama, kuna mambo mengi, kuna kipato,
Mm.
Yeah.
saa nyingine unaweza ukawa unapata kipato kikubwa lakini huna amani ya kazi.
Yeah.
Yeah.
Bosi labda kila akija ni bosi, yani wewe, yani unatoka nyumbani kiroho safi.
Mm.
Ukikaribia tu geti la kazini kwako, una
Mm.
Unaogopa.
pressure zinapanda, mashuzi shuzi kwa mbali, njaa inakuja yenyewe wakati umetoka umekula, umenielewa? So kuna sababu nyingi sana.
Yeah.
Au unaweza ukakuta tu labda hata lile eneo la kazi sio bosi,
Mm. Yeah.
Yeah.
labda kuna watu wengine tukifika ni unaona kuwa unawakera.
Yeah.
Mm.
Sasa nyingine mimi kama mimi huwa na zile za ya nini mie,
Yeah.
Mm.
alafu sinaamini ninachokifanya.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nikiona ya nini mimi hata kesho sinabwaga tu fresh. So mimi wanafunga ndoa vizuri tu na sehemu ninayofanyia kazi,
Mm.
Mm.
lakini siku yakitokea ni Mungu ametaka naondoka hivyo.
Mm. Yeah.
Okay.
Na ukuaji pia.
Yeah.
Ukuaji pia. Na saa nyingine sio ukuaji pia.
Mm.
Mm.
Mimi nimewahi kutoka redio ambayo ni namba 1 au namba 2, nikaenda redio moja Lindi ambayo inasikika Lindi tu na ndio ndogo.
Mm.
Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Mm.
Kwa sababu kwanza walikuwa wananipa hela nzuri kuliko redio ile ilikuwa namba 1 au 2.
Mm.
Mm.
Pili nilikuwa na amani ya kazi.
Mm.
Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Mm.
Tofauti na nilikokuwa.
Yeah.
Kwa hiyo hii inaenda tofauti. Labda unaweza ukatoka hapa mzee wangu nikakusikia uko Rufiji. Poa kabisa.
Sasa inakuwa ngumu Daboi Rufiji.
Mm.
Mpo katika harakati za music na nini na kazi, na iliwahi kusemekana kwamba uliwahi kuhusishwa kwenye movement ya watu fulani ili waweze kupata mishahara, kwa sababu tunafahamu media zetu zina changamoto masuala ya mishahara.
Yeah.
Wewe ukawatumia genge la wasanii kuandika kitu ambacho ili ujumbe ufike kwenye kituo cha kazi. Hii ilikuwaje na ilikuletea shida maybe?
Yeah. Kwanza sikujulikana kama mimi ndio nilitunga wimbo. Kundi Mwanza kuna kundi linaitwa BWV ambapo walikuwa wako watatu.
Yeah.
By the way mmoja ameshafariki.
RP.
Sehemu nilikuwa nafanyia kazi mishahara ilianza kuchelewa.
Mm.
Afu tulikuwa tunasononeka sana.
Mm.
So nikaandika wimbo wa bosi nipe mshahara wangu, wakaimba wao kumshirikisha Maua Nchenkula.
Mm. Mm.
Mm.
Ule wimbo nikauchukua studio, ilikuwa ni kwa Enrico. Nikauchukua ule wimbo tukaanza sisi kuupiga kwenye vipindi. Yaani ikifika tarehe 20 20 hapo ule wimbo unalia sana. Nikakumbuka hata wakati nafanya kazi Arusha.
Mm.
Yeah.
Radio moja pia iko pale Arusha.
Mm.
Kipindi hicho kuna msanii Mkenya alitoa Salalio Salio bwana we.
Uh-huh. Oh, oh.
Na yenyewe tulianza kuipiga tarehe 20 ile.
Nameless you. Yeah.
Mm.
Ile ngoma bwana ilikuwa hata kama ndio tadhani ndio mpya.
Yeah.
Inapigwa kweli kweli. Au bwana Belenani alipotoa nilipe nisepe. Bwana we.
Yeah.
Kwa hiyo hizo zilikuwa ni mbinu za watangazaji kwenye kudai maokoto.
Kudai maokoto.
Mm.
Kumkumbusha bosi kwamba bwana sisi tunafanya kazi na tunahitaji kulipwa.
Yeah.
So ilikuwa ni art ambayo hauionyeshi moja kwa moja wala ujumbe ulikuwa unafika kwa njia nyingine.
Mm.
Mm.
Kwa uzoefu wako una lipi la kuwashauri mabosi ambao wanamiliki vituo vya radio nchi nzima?
Kwanza yani fun thing. Mabosi wengi, sio wote, mabosi wengi wa redio, naweza nikasema hata 70%, huwezi amini wote ni kama wako sawa.
Mm.
Yaani anachowaza huyu ni sasa anachowaza huyu. Wengi hawawekezi. Yaani wengi wanatarajia, wanadhani redio ukianzisha unaweza ukapata labda faida chap chap.
Mm.
Mm.
Kumbe kuna kusota. So vituo vingi unakuta vinaweza vikaanza kwa kasi afu vikazima kwa sababu yale matarajio yalikuwa yuko nayo
Kazima.
Mm.
akashindwa kufikia.
Mm.
Lakini wakati huo huo kama unahitaji kitu bora unaweza ukakipata kwa watu watatu.
Mm. Mm.
Sasa kwa nini uwe na watu 50?
Mm.
Unahitaji kitu bora, chukua watu watatu, walipe watatu, hao wengine hao achana nao.
Yeah.
Mm.
Lakini sasa unakuta vituo vingi vya utangazaji vinajaza watu afu vinashindwa kufanya nini?
Mm.
Kulipa. Na wengi wamekuwa hawana biashara moja.
Mm.
Yaani unakuta mimi ni Soggy na redio yangu inaitwa Simu FM, iko zetu Muleba.
Mm.
Hela yangu, lakini wakati huo huo Soggy ni mkulima wa kahawa na ndizi pale pale Bukoba, au sio?
Mm. Yeah.
Hela yangu inayoingia kwenye Simu FM Naichukua ile naipeleka kwenye kilimo changu cha ndizi na kahawa.
Mm.
Mm.
Sasa kila hela inayoingia huku naipeleka huu upande wa pili. Mwisho wa siku huku watu wanaanza kukosa mishahara, wanaanza kukosa nini nini, na akili unakuta yule mwekezaji inakuwa haiko sehemu moja.
Mambo yanaenda kombo.
Yeah.
So mwisho wa siku vitu vinaparanganyika. Na kingine unakuta wawekezaji wengi wanakuwa wanadhani wanajua zaidi. So unakuta hii ni field, mimi nakuja kabisa na kunyoshea Daboi kwamba bwana, mimi na miaka 23 kwenye kitu nayoifanya. Nishakuwa mkuu wa vipindi karibu redio 5, 6, 7.
Mm.
Najua, yani najua kabisa Daboi kwa nini ana hit. Nikwambie Daboi leo hii ukienda nyanda za juu kusini, hakuna mtangazaji yote nchi hii anasikika kama anasikilizwa kama Edo Bashiri.
Yeah.
Na ndio kweli, mimi nimeishi kule najua.
Yeah, yeah.
Mm.
Sawa. Lakini ukimuuliza mwekezaji mwingine ni kwa nini Edo anasikilizwa zaidi kuliko wengine, jibu hata kuwa nalo, lakini mimi nimefanya naye kazi, nimeishi kule, najua sababu ni nini. So leo tukitaka kucompete na Edo Bashiri, najua ni tumtengeneze nani aende kule aweze kucompete na watacompete.
Yeah.
Lakini unakuta wawekezaji wengi wanakuwa wanahisi wanajua kuliko watu waliowaajiri. Ingekuwa mwekezaji labda yeye kama kawekeza vitu vyake, kawekeza na pesa yake mingi, akachukua wataalamu, akawachia jalamba lipigwe, watu wengi wangekuwa wanaenda.
Yeah. Kwa haraka sana kwa sababu ya time, washauri watangazaji.
Watangazaji, kwanza hakuna kitu kinanikera mimi kama kusikiza redio ukakuta kila redio utadhani ni redio moja. Umenielewa? Ndio maana hata maana natamani hata watu wajue wazo la kipindi cha The Industry lilikuwa ni wazo la bosi.
Yeah.
Nilivyoitwa mimi kuambia bwana tuna kipindi chetu tunatakiwa kukifanya, lakini tunataka kiwe tofauti kwenye ABCD. Na watu hawezi amini. Katika wazo tulilopewa hata 60% bado hatujafika.
Yeah.
Kwa maana hiyo bado tuna deni la kuwa bora zaidi kuliko ambavyo kwa huu mwaka mzima tumekuwa.
Yeah.
Yeah.
Umeelewa?
Mm.
So watangazaji wajitahidi, uniqueness ndio inaweza ikasababisha watu waone ubora wa Mo. Lakini kama Mo anasikika, tukimsikia tunamsikia Mami Baby. Sasa Mo wa nini? Sina mtafuta Mami Baby.
Aje akae.
Yeah.
So tena nasikitika zaidi kwa redio za mikoani kwa sababu mikoani huko ndio kuna Sogi, kuna Daboi, kuna Mo. Yaani wako huko.
Wametulia.
Wametulia tu. So uniqueness kwanza ni kitu cha msingi, lakini pia kuendelea kusoma. Kuendelea kusoma. Mimi nathubutu tena na tena na tena kusema hakuna mtangazaji yoyote nchi hii anayejua game yetu tunayoifanya ya muziki wa Bongo Flava na hip hop ya nchi hii kuliko mimi.
Yeah.
Kama hayupo mimi naacha utangazaji leo leo.
Usifanye hivyo.
Umenielewa?
Yeah.
Na ni kwa sababu gani? Pamoja na kwamba mimi nimezaliwa kwenye huo muziki, lakini hawa watu mimi wamekuwa ni washikaji zangu.
Yeah.
Nimeendelea kuwa nao. Yaani kwa siku moja mimi nazungumza nao underground, wa juu, wakati, hata 50 huenda. Kwa hiyo nazidi kujifunza, nazidi kuwajua. Hauwezi kuwa mtangazaji bora kama huwajui watu, hujui vitu.
Yeah.
Mtangazaji sio kila siku mimi nikifungulia redio mimi nakusikia uko yule yule. Lakini kingine shortcut, watangazaji kutaka kuwa na jina faster. Yaani kutaka umaarufu.
Yeah. Mm.
Ule umaarufu ndio unasababisha sasa hivi tuna masangucho. Yaani watu wajue kwamba kuna process.
Yeah.
Mtu hutengenezwa, mtu huenda taratibu. Hakuna yoyote aliyeamka akiwa namba moja leo hii. Sawa. Yaani kama ambavyo ipo kwenye muziki ndivyo hivyo ipo kwenye utangazaji. Pamoja na elimu ambazo Mungu ametupa kwenye huo upande, lakini pia kuna talents ambazo Mungu ametupa zaidi.
Yeah.
Unaweza leo hii ukawa na PhD ya huu utangazaji, lakini ukawa una sauti ya utangazaji.
Yeah.
Yeah.
Au ukawa Mwenyezi Mungu hajakupa sauti, amekufanya kabisa wewe ni baba baba baba, lakini una bubu, lakini una PhD ya utangazaji.
Yeah, yeah, bubu.
Itakusaidia nini? Haiwezi kukusaidia. So kuna aina fulani ya watangazaji inabidi wajitathmini, tuweze kupata vitu tofauti tofauti, tusababishe basi kwenye magari ya watu, watu waache kusikiliza maflashi, wasikilize vipindi vyetu.
Yeah.
Na mimi kiukweli sisemi hii kwa ajili ya Mjini FM. Mimi natamani na redio zingine zifanye poa, ili si tuone huo upinzani uko wapi, na sisi tutakuwa poa.
Yes. Yeah.
Yeah.
Lakini tukiona kwamba yani kila nikifungulia huku nasikia ni yale yale. Redio nyingine hadi kiki kabisa zinafanya. Yaani sasa hivi kiki ndio zimekuwa ni nyingi hadi watangazaji wanafanya kiki. So mimi saa nyingine inakuiga inanikata.
Bana, shout sana kwa wote ambao wametuma text zao, au sio? Mpo leo ameweza kujibu machache lakini amehit kwenye zile point muhimu sana.
Yeah.
Umeelewa?
Mm.
Shukrani sana Mpwa, endelea kuhudumu Kwenye hichi kiwanda, au sio? Na endelea kuwaambia hao wasanii ambao wanagwaya kuja kiwandani kwenye kikao waje bana. Dabo, mimi ni bwana mdogo sana. Ama unasema?
Sina comment.
Una lolote?
Ila kuna neno amezungumza, msema ni nani?
Anasema
Wa nani? Nitaka ufafanuzi.
mpaka nimesahau lile.
Nimesahau. Tumecheka hapa.
Kwamba watangazaji wengine sasa hivi ni wanani?
Wa nani?
Masangucha.
Masango.
Ah, basi basi basi.
Bana, uwe na siku poa sana, au sio? Shout sana kwa wote ambao walikuwa pamoja na sisi.
Big time.
Tuko hapa. Sisi tunaitwa The Industry, mimi naitwa Daboy. Remember the name. Remember the what? Name, au sio? Yule anaitwa Soggy Doggy Anter, mpo kabisa. Na yule pale anaitwa Amo, yeye hapa anaitwa The Industry na ni 2.5 Mjini FM right here.
Ndugu mpendwa msikilizaji, mahali popote ulipo, mkazi wa jiji la Dar es Salaam.